Nairobi ya Uhuru, Uhuru, Ruto, Ruto, Sonko, Sonko, Jubilee, Jubilee. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya wakati mimi sitaki kuongea mambo mengi. Wewe kama ndugu yangu ambaye nakuheshimu, wewe kama baba yangu wa siasa, mimi ningependa tu kuongea mambo mawili. Ningependa kumuuliza, sababu wewe ni baba yangu, ningependa kumuuliza babu yangu Raila Odinga ambaye namheshimu kwa heshima ya juu. Mheshimiwa Rais, tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka wa 2015 hapa kwa kiwanja ya Uhuru Park, wakati walimu walikuwa wamegoma, babu na wenzake walifungua paybill account ati ya kulipa walimu mishahara. Na mimi nakumbuka walitapeli Wakenya wengi sana, na mpaka leo hawajatuambia hiyo pesa walichukua kwa paybill ya Wakenya wameipeleka wapi. Sasa tumesikia juzi wamekuja na mbinu ingine ya kutapeli Wakenya ambayo wengi ni maskini. Na mimi nikiwa mtetezi ya wanyonge, hatutakubali upuzi wa aina hiyo. Wewe babu, kama unatafuta pesa ya retirement, tarehe 17 tukikukuangusha, Mheshimiwa Uhuru amekupangia vile utaenda Bondo. Wacha kufungua paybill account ya uongo ya kuibia pesa wa Kenya ambao wengi ni maskini. Ya pili, Mheshimiwa Rais, miezi mmoja uliopita, babu yangu ninayemheshimu sana akifanya kampeni hapa Nairobi, alichochea ndugu zetu Waluo ambao tumeishi nao vizuri Nairobi, tukisaidiana nao kazi. Akachochea Waluya kule Kangemi, akajaribu mpaka kuchochea Wakamba wenzangu, akawaambia hapa Nairobi mkijaribu kupigia Governor Sonko ati yeye akiwa rais atajiuzulu. Mimi nakwambia babu, Sonko sasa ni governor wa Nairobi. Sonko ni governor wa Nairobi. Mbona haujajiuzulu babu yangu Raila Amolo Odinga? Mheshimiwa Rais, sisi tunatambua wewe bado ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Ambaye hajui katiba aende akasome katiba. Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa governor nitashirikiana na serikali yako kuu tubadilishe maisha ya wananchi wa Nairobi. Tutawafanyia wananchi kazi bila kujali wewe ni kabila gani, bila kujali wewe ni wa chama gani. Kwa hivyo ile propaganda munasema ati rais anataka kuchukua Nairobi County, hiyo ni upuzi. Hizo kaunti zingine rais akiweka vifaa vya mahospitali huwa anataka kuchukua hizo kaunti. Si huyu ni rais anajali maslahi ya Wakenya? Ya mwisho rais, ile pesa umetaja ya Nairobi County hata si milioni 17, Mheshimiwa Rais, pesa ilikuwa inachukuliwa shilingi milioni 7 kwa siku. Chini ya siku 20 Tumetoa hizo pesa kutoka milioni 7 hadi milioni 39. Hizi zaidi ya milioni 25 mlikuwa mnapeleka wapi? Wacha nikupatie hadithi ndogo, Mheshimiwa Rais. Juzi nilikuwa nafanya impromptu checks kwa kila department Nairobi County. Nilipoenda kwa cash office, wakati nimepewa tip off ama information na wafanyikazi wa county, nilipata Mheshimiwa Rais kashia mmoja na shilingi milioni 7, ameficha zengine kwa socks, ameweka zengine ndani ya underwear huku mbele hivi, ameweka zengine ndani ya coat. Na nilipomshika, mtu wa kwanza kupigia simu ni yule governor nimempeleka nyumbani, anaitwa Kidero. Hii Mheshimiwa Rais inaonesha vile pesa ya Nairobi County ilikuwa inaibwa ikipewa viongozi wa upinzani ndio wafanye siasa na pesa ya maendeleo ya wananchi wa Nairobi County. Mimi ningependa kuhakikishia wananchi wa Nairobi County, tayari corruption tumeanza kupigana nayo. Wafanyikazi wa county tutakuwa tunawalipa tarehe 25. Na wale askari wa Kanjo wajue mambo ya harassment iliisha wakati Kidero alienda nyumbani. Mheshimiwa Rais, mimi napeana onyo kama governor Nairobi, sitaki kufuta watu kazi ovyo ovyo, sababu nikiwafuta kazi wako na watoto. Hata kwa ofisi yangu Mheshimiwa Rais, iko mzee Mluo alikuwa anapigia Kidero chai, bado ananipikia chai. Kwa hivyo mimi sitaki kudhulumu mtu yoyote yule. Wale masekretari wa Kidero bado ni masekretari wangu. Mimi sina haja ya kufuta mtu kazi, lakini napeana warning askari wa Kanjo, kuanzia leo ukipiga mfanyibiashara yoyote yule, ukipiga, ukidhulumu, ukidunga kisu, ukipiga mfanyibiashara yoyote yule, ujue utafutwa kazi na utaenda jela. Lazima tuheshimu Wakenya. Mtu akikosa, ongea na yeye kwa njia ya sawa. Kwanza pea yeye warning, si namna hiyo? Na ya pili, kama mtu amekosa, kuna sheria. Si mambo ya kudunga watu visu, kupiga watu na marungu, na ni wafanyi biashara, sio waizi.